Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amezindua rasmi maadhimisho ya wiki ya ukimwi duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Ruanda Nzovwe jijini Mbeya, ambapo shughuli mbalimbali za kijamii zimefanyika katika viwanja hivyo. Awali ufunguzi huo uliambatana na matembezi hayo yaliyoongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Rashid Chuachua, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera. Mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson amesema iko haja kwa wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kuchangia mfuko huo wa ukimwi ili uweze kuwasaidia wahitaji na si kuendelea kutegemea misaada kutoka nje. Kilele cha maadhimisho hayo kitafanyika kitaifa mkoani Mbeya Disemba mosi mwaka huu, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Siku ya leo ni siku njema kwetu kama taifa la Tanzania, lakini pia kwetu kama wana Mbeya na wana nyanda za juu kusini. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa sisi wote ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmejitokeza mahali hapa kwa wingi kabisa kuipa heshima siku hii, lakini pia kuipa heshima wiki ya maadhimisho tukielekea kwenye kilele cha siku ya ukimwi duniani, siku ya tarehe 1 mwezi wa 12. Katika shukrani hizo nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kwamba siku ya ukimwi duniani tarehe 1 Disemba 2021 ifanyikiwe kitaifa mkoa wa Mbeya, na si tu mkoa wa Mbeya, lakini ifanyike hapa jijini Mbeya. Sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo muhimu ambayo kwanza tutapata fursa ya kumuona, lakini siku hii ambayo ni muhimu kwa taifa letu kukumbushana kwamba janga hili la ukimwi bado lipo, bado tunao wenzetu ambao wanaishi na maambukizi, na sisi wote lazima tuchukue hatua. Basi kwa mwaka huu 2021 taifa litakumbushwa kutokea Mbeya mjini. Tunamshukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi nzuri walioifanya ya maandalizi kwa kushirikiana na TACAIDS kuhakikisha maandalizi ya siku ya leo, kwa sababu ndio kiashiria cha namna ambavyo siku ya tarehe 1, siku ya kilele itakavyokuwa. Siku ya leo imefana na bila shaka maandalizi haya yamefanywa vizuri, na mimi kama mgeni rasmi kwa niaba ya wanambeya, kwa niaba ya Watanzania ambao watakuwa wakifuatilia shughuli hizi za wiki hii ya maadhimisho, tunawashukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu, tunawashukuru sana TACAIDS, tunawashukuru sana NACOPHA na taasisi zote zilizohusika. Kwa namna ya kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mlioshirikiana nao katika maandalizi haya. Asanteni sana sana sana, mmetoa heshima kwa wenzetu ambao wanaishi na VVU, lakini mmetoa heshima kwa taifa hili kwamba wamechagua sawa kuja Mbeya mjini. Asanteni sana. Ndugu zangu, siku ya leo pamoja na kuzindua maadhimisho haya, wenzangu wameshazungumza mengi na sikusudii kuyarejea hayo. Lakini pamoja na mambo mengine tutakayofanya siku ya leo ni zoezi la kuchangia mfuko wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Kwa nini tunachangia? Sababu amezitaja aliyezungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya mfuko huu, na mimi pengine nitazirejea chache zile ambazo zinatuhusu hasa sisi tulioko hapa siku ya leo. Kwanza ni kupunguza utegemezi kwa wenzetu wa nje. Tumeona namna ambavyo taifa letu limepitia changamoto ya kifedha kwenye mfuko huu kwa sababu ya utegemezi mkubwa tuliokuwa nao huko nyuma. Lakini baada ya mfuko huu kuanzishwa, taratibu taifa letu limekuwa likitenga fedha kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa nafasi ya kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo anasimamia zoezi hili la kuhakikisha mfuko huu unapata budget kutoka serikalini. Sasa pamoja na hayo, Bado Watanzania lazima tushiriki kwenye zoezi hili ili tuondokane na huo utegemezi mkubwa. Na kwa nini tuondokane nao? Kwa sababu tunataka taifa letu liwe salama. Kuwa salama ni pamoja na kuhakikisha wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakuwa salama, wanapatiwa afua zote zinazostahili. Lakini pia wale ambao hawajaambukizwa hatuendelei kupata maambukizi mapya, na kama mlivyosikia, kama taifa tumejiwekea mwaka 2030 kwamba tuwe tumetokomeza kabisa maambukizi mapya. Lakini wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi wapo, maana yake wanahitaji zile afua ziendelee kutolewa. Sasa sababu ya pili ni kwamba afua hizi zinatolewa bure kwa wenzetu wenye virusi vya ukimwi. Sasa kutolewa bure haimaanishi zinapatikana bure, lazima wako wanaolipa gharama. Kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakilipa wenzetu mashirika mbalimbali ama mataifa mbalimbali ambao ni wadau wa maendeleo. Lakini sasa sisi kama taifa, kama ambavyo tumeamua kujitegemea kwenye mambo mengi, basi tunatarajiwa kuendelea kujitegemea pia kwenye hili eneo la mfuko wa taifa wa kudhibiti ukimwi ambao ni ATF, AIDS Trust Fund ATF. Kwa hiyo sisi sote leo tutashiriki kwenye zoezi hilo ili kuhakikisha nchi yetu pia inajitegemea kwenye hili eneo la kudhibiti maambukizi ya ukimwi. Ndugu zangu, nimeeleza kuhusu utayari wa Mheshimiwa Spika, lakini kipekee kabisa nitoe kile ambacho ameniagiza pia niwaambie wana Mbeya, niwaambie Watanzania. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Job Yustino Ndugai liko tayari kabisa kushirikiana na Watanzania wote kuhakikisha mfuko wetu unakuwa na fedha, lakini pia kuhakikisha TACAIDS inakuwa katika mazingira ambayo wananchi wote wanaohitaji kupata afua wanapatiwa afua hizo. Kwa hiyo tuko tayari pia kupata mawazo yenu ikiwa kuna sababu yoyote ya kubadilisha sheria ambayo tunayo iliyotungwa mwaka 2001. Utayari huo Mheshimiwa Spika amesema yuko nao, kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na nyie mnamfahamu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai ni mtu wa kazi na akiahidi jambo bila shaka analitekeleza. Ndugu wananchi ambao tuko hapa leo na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari mbalimbali, wiki hii ya maadhimisho imejipanga kwa ajili ya mambo mengi. Moja ya mambo hayo ni kuionyesha nchi yetu tulipofikia katika mapambano dhidi ya ukimwi, lakini ni kuonyesha pia changamoto ambazo tunazipitia mpaka hapa tulipofika mwaka 2021 tangu tulipopata janga hili nchini kwetu miaka ya 80. Sasa katika maonyesho haya kipo kijiji cha vijana, kipo kijiji cha wazee hapa na watu wengine wote. Sasa nitoe wito kwa vijana kujitokeza kupata elimu kwenye banda ambalo limeandaliwa na kinaitwa kijiji kwa maana ya utayari wa watoa huduma wako wengi na watawahudumia vijana wote. Nitoe wito kwa vijana kuja kwenye viwanja hivi ili waweze kupata elimu, wapate huduma, wapate mambo yote ambayo waliyahitaji ili yatolewe ufafanuzi, yatafafanuliwa hapa. Lakini si hicho tu, pia watu wengine wote, na nimetaja wazee kwa sababu wao pia watahudumiwa hapa, lakini makundi yote mnakaribishwa sana sehemu hii. Na watoa huu mwaliko kwa sababu TACAIDS kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wamejipanga kutoa huduma kwa wanambeya wote, kwa wananyanda za juu kusini na kwa Watanzania wote. Huduma zinazotolewa hapa ni upimaji wa afya kwenye maeneo mbalimbali. Mojawapo, wanawake wanapimwa kansa ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kina mama mjitokeze hapa, si lazima huo umeanza kuumwa, kwa sababu ukianza kuumwa maana yake tayari athari ni kubwa. Ninawaombe sana wanambeya tutumie fursa hii kuangalia afya zetu, na mimi nitakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataangalia afya zao. Lakini pia si eneo tu hilo la kansa, eneo la kisukari pia wenzetu hawa wamejipanga kuwatazama wale ambao wanaweza kupata kisukari ili waweze kupewa huduma, lakini Pia wapewe ushauri, lakini pia unaweza kupimwa hapa kama unayo maambukizi ya VVU, pia utapimwa hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito tuendelee kujitokeza, na pia wale ambao wanaweza kuwa na kifua kikuu, wewe njoo upime, wao ndio watakwambia wewe umepata changamoto gani. Tunamwomba Mungu wale wanaokuja kupima wote wakutwe salama, lakini hata wale ambao hawatakutwa salama wasiwe na wasiwasi, huduma ziko hapa viwanjani zinatolewa, na wote tujitokeze ili tuweze kupata hizo huduma. Na tunavyosema mwaka 2030 tunataka kutokomeza kabisa maambukizi ya ukimwi, ni pamoja na mimi na wewe kupima, kufahamu afya zetu, ili yule ambaye hana maambukizi ajilinde asiyapate, na yule ambaye anayo basi apate zile afua ili asimuambukize mtu mwingine. Kwa hiyo naamini hili wana Mbeya tutashirikiana na Watanzania wote kwa ujumla ili tuone namna ambavyo tunaweza kutokomeza ugonjwa huu wa ukimwi. Zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Na ndio maana wiki hii ya maadhimisho imewekwa maalum kwa ajili yako Mtanzania, ili ufahamu afya yako, uweze kushiriki katika kutokomeza ukimwi, lakini pia uweze kushiriki katika kutokomeza magonjwa ya mlipuko. Na ndio maana hapa viwanjani pia zimeletwa chanjo za uviko. Sasa niongee kidogo kwenye kuzingatia usawa. Sisi wote tunafahamu mabango yalipita hapa mengi, yamezungumza kuhusu usawa wa kijinsia, lakini pia wamezungumza namna ambavyo ukatili wa kijinsia pia unachangia maambukizi ya ukimwi. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, mafunzo yako mengi hapa viwanjani, lakini na sehemu nyingine. Tuzingatie sana sisi usawa katika familia zetu na pia katika jamii zetu. Kila kiongozi aone ni jukumu lake kumlinda jirani yake asinyanyaswe kijinsia, lakini pia asifanyiwe ukatili wa kijinsia. Huko zamani tulikuwa tunazungumza sana kuhusu ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, lakini sasa imeonekana kwamba ukatili wa kijinsia si tu dhidi ya wanawake, pia wanaume wanafanyiwa ukatili wa kijinsia na hasa watoto wadogo nao wanapata changamoto hizo. Kwa hiyo niwaombe sana sisi wote tulioko katika viwanja hivi, kila mmoja aone ni jukumu lake kumlinda mwenzake asifanyiwe ukatili wa kijinsia. Na katika ulinzi huo, ili wewe uweze kumlinda mwingine, lazima wewe uwe na nguvu zaidi ya huyo unayemlinda. Maana yake sisi wenyewe tulioko hapa tuwe chanzo cha kukataa ukatili wa kijinsia, ambayo itatusaidia tukianza sisi basi na wenzetu tutaweza kuwasaidia wasipitie hiyo changamoto ambayo wanaipitia. Na nimesoma mabango mengi sana hapa ya ambayo yanaendana kabisa na hii kauli mbiu.